Na mtazamaji, ni jioni njema, ujambo popote ulipo na karibu kwa habari za magharibi wikendi, ikiwa ni Jumapili hii ya tarehe 10 mwezi ni wa 11 mwaka 2024. Ujambo popote ulipo, niite Brandford Namure. Baadhi ya taarifa ambazo nimeweza kuandalia jioni ya leo ni kuhusiana na taarifa ambazo Rais William Ruto amezidi kupigia bima mpya ya afya SHA debe alipokuwa kule eneo la Kambuli, kaunti ya Kakamega ibada ya Jumapili, huku baadhi ya viongozi pia wakiweza kuzungumza katika eneo hilo. Na hapa nyumbani Bungoma, wakulima waliostaafu wa miwa katika eneo la Nzoia wamekuwa na lalama zao pia. Yote ni baadhi ya taarifa ambazo nimeweza kuandalia jioni ya leo. Ungana nami hadi tamati. Na mtazamaji, tuanze na taarifa kwamba Rais William Ruto Jumapili hii ametoa ombi kwa Wakenya kuwataka wajisajili kwa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa huko Khwisero, kaunti ya Kakamega, katika eneo la Ekambuli, Rais William Ruto amekariri kwamba mpango huo wa afya ambao haukubalika utasaidia serikali katika kurahisisha huduma za afya katika taifa. Rais Ruto amesema kwamba mpango huo utawaruhusu Wakenya kupata huduma za afya kwa haki, kwani serikali itawahudumia walio katika mazingira magumu na Wakenya ambao ni wa mapato duni.
Mambo ya matibabu pale nyuma tumekuwa na matatizo na NHIF. Saa hizi NHIF iko na deni ya bilioni 30 ya facilities ya Kenya ambayo saa hii inang'ang'ana kulipa, kwa sababu ile ilikuwa na shida ya kwamba services wana provide ni ya pesa nyingi kuliko ile pesa inapatikana kupitia hiyo program. Na ndio tumetengeneza sheria mpya, na mimi nashukuru wabunge, tumetengeneza 4 new pieces of legislation ili tusimamie mambo ya matibabu ya Kenya. Just imagine, kuna watu ulikuwa unaenda hospitali, uko na kansa, uko na diabetes, daktari anakuambia sasa wewe hii kansa mahali imefika, huna pesa ya kuendelea na matibabu, wewe enda nyumbani ungojee kifo. Nyinyi mnaona hiyo ni ungwana kweli? Ati kuna mtu kwa sababu hana uwezo anaambiwa sasa wewe kwenda nyumbani ungojee kusafiri. Tumesema Kenya hii tunataka kuweka usawa. Mtu mwenye ako na uwezo na mwenye asiwe na uwezo, hakuna mtu anaenda kutafuta ugonjwa. Kuna mtu hapa ana apply akuwe mgonjwa? Si ugonjwa ni bahati mbaya, umepatikana na ugonjwa. So tumesema hivi, na nataka msikize kwa makini. Tumesema ya kwamba katika sheria mpya kila Mkenya ajisajili. Kila Mkenya ajisajili. Ile mpango ya zamani ya NHIF tulikuwa na Wakenya karibu milioni 9 peke yao ndio walikuwa wamejisajili. Wao ndio walikuwa na bima ya afya, wao ndio wanaweza kutibiwa. Nyinyi wengine, nyinyi wote mlikuwa mnahangaika hapa harambee, tufanye harambee kona ile, sijui tufanye nini kona hiyo. Nyinyi mnataka tuendelee kufanya hii harambee ya chini chini hapa na wengine wanapata matibabu kwa sababu wako na uwezo? Hapana, that's not what we want.
Na mtazamaji, katibu mkuu wa muungano wa vyama wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amesema kwamba kuna haja ya kubadilisha vipengee kadhaa vya katiba ya Kenya ili kudhibiti watu wanaokimbilia mahakamani kusitisha miradi ya serikali.
Akizungumza siku ya Jumapili kaunti ya Kakamega wakati wa ibada ya kanisa iliyohudhuriwa Rais William Ruto, Atwoli amemwomba Rais William Ruto azingatie baadhi ya vipengee vya katiba kubadilishwa ili aweze kuwa na uhuru wa kufanya miradi ya serikali bila kupingwa. Aidha, Atwoli amesema eneo la magharibi mwa Kenya sasa limo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kuwaonya wanaopinga hatua hiyo, huku usemi wake ukiungwa mkono na baadhi ya viongozi wa eneo hilo akiwemo gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa.
Kitu nataka kuambia rais, sisi tutamsaidia, lakini ile vita yeye iko nayo ni kubwa. Vita ya kwanza, atusaidie kubadilisha katiba ya Kenya. Kwa ajili katiba ya Kenya, rais anataka kutuletea mradi wowote, watu wamekimbia kotini, wanasimamisha. Na ni serikali ya national project. Mtu akikuua saa hii anaenda kotini, anapatiwa bond, anakuja anapita kwa matanga, anasema wanasema mimi ndio nimeua huyu. Lazima tutamsaidia na atusaidie kwa mambo mengi. Turudi kwa katiba yetu ya sasa, tuangalie vipengele hivyo. Kuna vingine ambavyo vitakuwa vinamshika mkono mpaka miaka 5 ikwishe kabla atajijengea kitu chochote. Nataka kumalizia nikisema ya kwamba kuhakikishia rais ya kwamba hapa Western sasa sisi zote.
Na mimi nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais, we are united because we want development for the people of Kakamega, na tutakuwa mstari wa mbele kukuunga mkono.
Na mtazamaji, tukiondoka kaunti ya Kakamega turejee hapa nyumbani Bungoma, ambapo wakulima wa miwa wa Nzoia waliostaafu kaunti ya Bungoma wamekongamana katika eneo la Bukembe kulalamikia malimbikizi yao ambayo hayajaweza kutolewa kufikia sasa. Wakulima hao wamesema kwamba ni miaka 7 tangu wastaafu, lakini waendapo kudai fidia hawapewi lolote. Mwanahabari wetu Janet Okumu alikongamana na wakulima hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiongozwa na mwenyekiti George Wafule Mafuki, amewalaani viongozi wa Bungoma kwa kulifumbia swala hilo macho, kwani hata baada ya kupata ujumbe kuhusu kiini cha mkutano huo hakuna aliyekuwepo.
Mimi ndio chairman wa watu wenye waliretire Nzoia. Mimi nilitoka Nzoia 2020. Alafu tuna wenzangu walitoka Nzoia 2017 mpaka saizi, na wenzangu wote hawajawahi lipwa hata ndururu. Kwa hivyo tumeitisha mkutano ya kwamba tuombe serikali iangalie watu wenye waliretire Nzoia, wenzetu wamekufa, wenzetu wako bedridden.
Ikumbuke kuwa pesa inayostahili kupeanwa kwa wakulima hao ni takriban shilingi bilioni 1.5.
Naomba serikali ituangalie. Mimi na hizi au nafikiria ya kwamba viongozi wetu wa Bungoma hawajui maslahi yetu.
Vile vile Mabuka Kisika ambaye ni mtetezi wa wakulima ameendelea kushangazwa na usemi wa mwenyekiti aliyopo kwa sasa wa kampuni ya Nzoia ambaye alibaini kuwa wakulima hao washapewa pesa zao, hatua iliyowalazimu wakulima kwenda kukagua rekodi zao na kupatikana kuwa pesa hizo hazijatolewa.
Nilishangaa sana Mheshimiwa Chairman wa Nzoia kwenda kwa redio kusema ati wakulima wetu wamelipwa pesa tangu mwezi wa 7 mpaka wa 9. Ni vile tulienda tukaangalia kwa account, pesa za wakulima sijawafikia. Na hiyo ni uongo, wakulima hatutakuvumilia, hiyo ni haki yetu, pesa hatulipe.
Wazee hao wameendelea kulalamikia wakisema wengi wao wanafariki kutokana na msongo wa mawazo, ugonjwa wa kisukari miongoni mwa magonjwa mengine, huku wakishindwa pesa za kulipia matibabu yao.
Wengi wetu tumeishi na magonjwa na kisukari na kansa, lakini kutibiwa imekuwa ni ngumu. Ninavyosema hivi, kuna wenzetu karibu wanne wako chini bedridden na hawana lolote, hawana pesa kabisa. Hata vile hii mambo ya transition ya kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA ni vigumu, kwa maana hawajiwezi na hawajimudu wa kupata madawa.
Martin Barasa ambaye ni mkulima ameshutumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa kuteua bodi ambayo inakandamiza mkulima na kudai kuwa bodi hiyo ilitoka kwa chama cha spika wa bunge la kitaifa na kumtaka Rais Ruto kuingilia kati ili kuifutilia mbali bodi hiyo.
Futa hiyo board, bring us a new board. Hii board ya Ford Kenya hii ambayo uliletewa na spika wetu Tunakuomba uifute, we don't want it completely. Kama wewe uliappoint board ya Nzoia kuja kukusaidia kuloot wakulima wa Nzoia wakikuletea pesa, tuambie mchana peupe, kwa sababu this board is not helping us.
Zakaria Barasa amesema kuwa viongozi waliochaguliwa kwa kampuni hiyo hawako pale kumlipa mkulima bali kumkandamiza.
Na mimi kupigania wanyonge, na nikisimama hapa, wale watu wamekaa mbele yangu na nyuma yangu ni wanyonge, ni wale wakulima wa Nzoia Sugar Company na hawajalipwa pesa yao. Na mimi nataka kuambia wakulima kitu moja, hawa watu hawana nia ya kulipa nyinyi pesa. Hawa watu wana nia ya kuwanyanyasa nyinyi.
Janet Okumu, TV Magharibi.
Na mtazamaji, kama njia mojawapo ya kukuza lugha ya Kiswahili nchini, wadau pamoja na wanafunzi wanaosimamia taaluma ya lugha hii Afrika Mashariki tawi la Kenya CHAWAKAMA Kenya wamekongamana katika chuo kikuu cha Kibabii. Wakizungumza na wanahabari wakiongozwa na mwenyekiti wao Daktari Sheila Wandera Simwa ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Laikipia, wamesema kwamba jukumu lao kuu ni kukuza Kiswahili na kauli yao mbiu ikiwa ni Kiswahili kwa maendeleo endelevu. Eric Walela Wamalwa ambaye ni mkurugenzi mkuu katika taaluma ya Kiswahili chuo cha Kibabii amesema kwamba wao kama viongozi wamepea lugha hiyo kipaumbele.
Kwa jina ni Daktari Sheila Wandera Simwa. Ninafunza katika chuo kikuu cha Laikipia. Mimi ni mlezi wa CHAWAKAMA Kenya. CHAWAKAMA ni chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki na hili ni tawi la Kenya. Hawa wanafunzi jukumu lao kuu ni kukikuza Kiswahili na kauli mbiu yao ni Kiswahili kwa maendeleo endelevu. Hivi leo wameandaa kongamano ambayo inazungumzia kuhusu fasihi kwa ustawi wa vijana.
Kwa majina naitwa Daktari Eric Walela Wamalwa. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa kituo cha taaluma za lugha na utamaduni katika chuo kikuu cha Kibabii. Kituo hiki kimsingi ni kitovu cha utafiti katika masuala ya lugha na utamaduni. Na tunapozungumzia lugha, tunazungumzia lugha zote, lugha ya Kiswahili, lugha zetu za kiasili, pamoja na lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani na Kichina. Tuna mipango ya kuanzisha ushirika na wale wenzetu kutoka nje. Shughuli hii ya leo ni muhimu hapa kwetu kwa sababu nilivyotaja awali, hapa kwetu ni mahali ambapo tumepatia kipaumbele masuala ya lugha.
Jina langu ni Vikas Oduor. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Kiswahili vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kanda ya Kenya. Na sasa hivi tupo katika chuo kikuu cha Kibabii na shughuli muhimu ambayo imetuleta hapa ni kongamano la chama chetu hiki, na haswa kile kinachoendelea sasa hivi ni mawasilisho pamoja na hotuba mbalimbali, maana katika kongamano hili tuna wanafunzi ambao wametoka katika vyuo vikuu takriban 50.
Lakini sasa unakuta kwamba mara nyingi wanapokuwa kila sema wanafunzi katika vyuo vyao mbalimbali, unaweza ukawa unafikiri kwamba nyie ndio mnajua kila kitu, sio kwamba nyie kila kitu kiko sawa. Kumbe kuna baadhi ya vyuo ambavyo pia vina mambo mazuri ya kuweza kuwafunza.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka chuo kikuu cha Kibabii inanipa fursa ya kuweza kuchukua mapumziko mafupi katika habari hizi za Magharibi Wikendi. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.